Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping wamekubaliana kwamba mataifa yao yataimarisha juhudi za kukabiliana na vitisho kutoka Afghanistan kufuatia kuchukuliwa kwa uongozi na kundi la Taliban. Haya yamesemwa leo na ikulu ya Kremlin. Katika taarifa, ikulu hiyo imesema kuwa katika mazungumzo kwa njia ya simu, viongozi hao wawili walielezea kujitolea kwao kukabiliana na vitisho vya ugaidi na ulanguzi wa dawa za kulevya kutoka Afghanistan. Aidha, walizungumzia kuhusu uamuzi wa kutafuta amani nchini Afghanistan na kuzuia kuenea kwa ukosefu wa usalama katika maeneo ya karibu. Huku hayo yakijiri, uongozi wa Taliban umewateua wanasiasa wakongwe wawili katika nafasi za waziri wa fedha na ulinzi. Kulingana na shirika la utangazaji wa Al Jazeera, mmoja wao ni Mullah Abdul Qayyum Zakir, mfungwa wa zamani katika gereza la Guantanamo, ambaye ametajwa kuwa kaimu waziri wa ulinzi. Mimi ni Patricia Kigono, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.